Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia GA Power TV. GA Power TV.
Alright, mtazamaji wa GA Power TV ukiwa Tanzania, Afrika, ukiwa USA, state yote uliochagua kuishi, ini Power TV na mimi naitwa John Justin John Alet. Lakini kama ndo kwanza unajiunga nasi, unaona nafasi adhimu kabisa ya kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa neno subscribe, kisha turn on notification ili kusudi wewe wa kwanza kupata taarifa zetu. Bwana, moja kati ya sakata ambalo limekuwa likiendelea hivi sasa ni baina ya wamiliki wa media na watu ambao wanakuwa wanafanya muziki huko nchini Marekani. Hapa nazungumzia wanamuziki wa Afro East Flava. Kumekuwa na malalamishi kwamba wasanii wanashindwa kupromote kazi zao wenyewe, lakini pia mambo mengine yameendelea kuibuka kutoka kwa wasanii kwamba kuna baadhi ya TV zimekuwa na ubaguzi, yani kwamba zinakuwa na ubaguzi kwa baadhi ya wasanii. Bwana, hii ni moja kati ya kitu ambacho nimekutana nayo kupitia katika ukurasa wa Instagram wa msanii ambaye anatambulika kwa jina la DG Amo. DG Amo ameandika kitu fulani, lakini nahisi ni reaction ambayo imefanyika baada ya siku ya jana kuletea story ya kuhusiana na Moze ambaye anamiliki TV ya Moze Public TV. Alijaribu kueleza mambo mengi sana, hususan swala zima la wasanii kutotengeneza njia kwetu sisi watu wa media. Nitasoma kile ambacho amekiandika and then baadaye nitakuja kukueleza jambo ambalo lina ukweli ndani yake kuhusiana na masuala mazima ya media na masuala mazima ya promotion kwa wasanii. Bwana DG Amo ameandika kitu ambacho kilikuwa kikisomeka hivi: TV zetu hapa USA muache ubinafsi, msiwe mnaegemea upande mmoja. TV kama TV haipaswi kuwa na urafiki na msanii wowote yule. Malalamiko yamekuwa mengi kwa wasanii kuhusu hizi TV hapa USA. TV zetu zinakuwa na upendeleo. Katika kumbukumbu zangu, Don TV haikuweza kulalamikiwa na wasanii eti anafanya upendelea au kuegemea upande mmoja, la asha. Lakini sasa TV zenye tuko nazo zina upendeleo sana kwa wasanii. Unakuta TV nayo inahitaji sifa. Hapana, kazi hazifanyiki hivyo. TV kama TV unapaswa kumsapoti kila msanii, sio unabagua. Na hizo ndo sababu za wasanii kutuma kazi zao kwa TV za Tanzania. TV zetu hapa USA mjirekebishe. Bwana, ni malalamishi ambayo nimekutana nayo katika mtandao wa Instagram, hususan katika page ya msanii DG Amo akijaribu kuchambua kile ambacho kimepostiwa na Moze kutoka Moze Republic TV. Mimi kama mimi ningejaribu kutoa ufafanuzi juu ya masuala mazima ambavyo yanakuwa. TV siku zote huwa haina umiliki, kwa sababu nazungumza umiliki kwamba kuna mtu anaweza kana miliki TV kama TV, lakini TV huwa ni ya watu wote, kwa sababu kazi ya media ni kuportray kile ambacho kinakuwa kinaendelea kwenye jamii. Kama ni kibaya kitaletwa kwenye macho ya watu ili kusudi kiweze kutatuliwa. Kama ni kizuri kitaletwa kwenye macho ya watu ili kusudi kiweze kupewa credit. Kwa hiyo kwa upande wangu ningesema tu kwamba kile ambacho kimejaribu kuzungumzwa na Moze hapo kabla ilikuwa ni kujaribu kuwaweka sawa wasanii wetu wa Afro East Flava, kujaribu kutengeneza mianya ambayo italeta wepesi kwa media kufanya kazi katika njia ambayo inakuwa ni rahisi. Lakini kwenye swala zima la upendeleo sijajua, yawezekana zitakuwepo TV ambazo zitakuwa zina upendeleo, zinakuwa na matakwa, zimefungamana labda na baadhi ya watu, lakini sijaipa nguvu sana kwa sababu sijaifanyia uchunguzi. Lakini nikukumbushe tu, una nafasi ya kutoa maoni kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii, hususan Instagram na pale Twitter, ambapo akaunti zote mbili zinatambulika kwa jina la GA Power TV. Toa maoni kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea hivi sasa, and then tutazidi kukupa update juu ya masuala yote ambayo yanaendelea. Nikipata muda nitamtafuta DG Amo kupiga naye story aweze kutuelezea hasa kiundani kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Bwana, mimi naitwa John Justin John Alet. Usisahau kutupigia kura katika tuzo za Dafesta kama the best TV. I say see you next time. Bye bye.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia GA Power TV. GA Power TV.